Taswira.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Sirari wilayani Tarime mkoani Mara, Amosi Obiero mwenye umri wa miaka 17 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara baada ya kudaiwa kuchomwa na bisibisi kwenye sikio la kushoto na mwanafunzi mwenzake wa kidato cha nne shuleni hapo. Kamanda wa polisi mkoani Tarime Rorya, Makinjera, amesema chanzo cha tukio hilo ni mtuhumiwa kumwomba Amosi fedha kwa ajili ya kunyolea, na baada ya kukataliwa, mtuhumiwa alimvizia mwenzake akiwa njiani na kumjeruhi na bisibisi. Dkt. Bingwa wa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Dr. Lesson Mwinyi Mkuu, amesema mgonjwa huyo alipokelewa hospitalini hapo huku vipimo vikionyesha kwamba bisibisi hiyo iliingia sikio la kushoto na kutoboa ngome hadi kugusa sehemu ya uti wa mgongo kwenye kisogo. Jeshi la polisi mkoani Tanga linamtafuta Ali Bagdai mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa barabara ya 4 wilaya na jiji la Tanga kwa tuhuma za kumuua mkewe Saira Mohamed mwenye umri wa miaka 50 na binti wa kazi aliyejulikana kwa jina moja la Asha mwenye umri wa miaka 20 kwa kuwanyonga na kamba ya katani shingoni kisha kuwatoboa macho. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani humo Almachius Mchunguzi ameeleza kuwa tukio hilo lilitokea Septemba 30 majira ya saa 1 usiku, na baada ya mtuhumiwa kufanya kitendo hicho alitoroka. Kamanda Mchunguzi ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa mahali atakapoonekana mtuhumiwa huyo ili akamatwe na sheria ichukue mkondo wake. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Lumumba Shemdoe amesema bado hawafahamu chanzo cha tukio hilo, ila waliokutwa na tukio hilo wote ni wananchi wa mtaa wake. Baadhi ya majirani wa mtaa wa barabara ya 4 iliyopo jijini Tanga wamesema baada ya ukimya wa muda mrefu nyumbani kwa Ali Mohamed alimaarufu Bagdadi hadi majira ya saa 12 jioni Septemba 30 waliamua kufuatilia kujua nini kinaendelea nyumbani hapo. Wamesema kijana mmoja alichungulia dirishani nyuma ya nyumba hiyo ambapo waliona mke wa Bagdadi akiwa amelala chini, ambapo baada ya kuona hali hiyo walitoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Baada ya mwenyekiti wa serikali za mtaa kufika nyumbani hapo, aliona milango imefungwa, ambapo walipiga simu kwa jeshi la polisi ambao walifika nyumbani na kuvunja mlango wa nyumba hiyo. Inaelezwa baada ya kuvunjwa kwa mlango wa mbele wa nyumba hiyo walikuta miili ya mke ambaye ni Saira Ali Mohamed mwenye umri wa miaka 50 pamoja na binti wa kazi Asha wakiwa na kamba shingoni pamoja na taulo mdomoni.
Baada ya kufika hapa nikawa nao majirani zangu wanahangaika huku kwenye hii nyumba ya tukio. Wanahangaika, nkaja nikawauliza, mbona mnahangaika, kuna nini? Wakasema tunagonga huku lakini hawafungui, sijui kuna nini. Wakahangaika hangaika, ikabidi tukazunguka kwa nyuma kule. Sasa kuna mmoja akapanda juu kwenye dirisha akachungulia ndani. Kuchungulia ndani akamwona mama mwenye nyumba yuko chini amelala, na ikaonekana miguu ya msichana wa kazi. Lakini yule mama mwenye nyumba alivyoonekana pale chini kaonekana kama amekufa. Wakasema mbona mama kama amekufa? Yule alopanda juu akateremka. Ikabidi atafutwe sasa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Alipokuja mwenyekiti wa serikali za mitaa akasema haiwezekani kuvunja mlango, itabidi tuwatafute polisi. Wakapigiwa simu polisi, polisi wakaja. Baada ya kuja polisi, ikabidi polisi sasa wavunje mlango wa mbele. Wakavunja mlango wa mbele kuingia ndani, akaonekana mama yuko kwenye korido, ana kamba shingoni na taulo liko mdomoni, ameshindiliwa taulo mdomoni. Wakaendelea mbele kwenda chumbani, wakamkuta dada wa kazi naye amelala chini, ana mtandio mdomoni na kamba amefungwa shingoni. Kwa hiyo basi pale polisi tena wakafanya taratibu zao za kutoa ile mili ya marehemu, wakaichukua wakaingiza ndani ya gari, lakini kwa kweli mpaka sasa hatujui wale tukio hilo wamefanyiwa na nani.
Na baba mwenye nyumba mpaka sasa hivi anatafutwa, hajulikani yuko wapi, simu zake tangu jana hazipatikani. Kwa hiyo hapa hatujui nani kafanya tukio hilo. Yaani hakukuwa na kelele za aina yoyote, kulikuwa kimya kabisa.
Na nimesikia
Lake baba mwenye nyumba aliko, na yeye mwenyewe mpaka saa 10 jioni alikuweko hapa, na mimi mwenyewe binafsi nimemuona alikuweko jioni saa 10. Nimetoka nyumbani naenda dukani, ndio nikakuta hawa majirani zangu hapa wanahangaika. Ikabidi sisi ni majirani tumeishi vizuri, nikaja kuwauliza mbona mnahangaika huku kwa Ali? Wakasema kuna mtu ametumwa kuja hapa kwa Ali kuleta pesa, lakini hawafungui mlango. Mtoto wa Ali akapiga simu, akampigia huyu jirani wa hapa simu, mbona mama hapokei simu? Ikabidi huyu jirani mwingine akatoka kwenda kule kuita, kimya. Akafuatwa hapo jirani mwingine naye ni Muhindi, akaja, ndio mpaka ikafikia sasa sisi tukazunguka kwa nyuma kule. Kuzunguka kwa nyuma, mmoja akapanda dirishani akachungulia ndani. Baada ya kuchungulia ndani, ikaonekana ule mama mwenye nyumba yuko chini na anaonekana amekufa. Ndio hapo sasa ikabidi sasa taratibu za kutafutwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mwenyekiti alivyokuja ikabidi wapigwe simu polisi. Polisi walivyokuja ndio wakavunja mlango. Mlango wa mbele ulikuwa umefungwa. Polisi walivyoingia ndani wakasema hawa waliofanya ile tukio itakuwa wametokea kwa nyuma. Mwili wa marehemu una kamba shingoni na taulo liko mdomoni, kashinduliwa taulo mdomoni. Hakujeruhiwa, yani kutoka damu, hana damu, hana kitu chochote. Na dada wa kazi hivyo hivyo kakutwa na kamba shingoni na mtandio kashinduliwa nao mdomoni. Macho yametolewa, wametoa macho ndio.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali maombi ya serikali kuwasilisha kiapo cha ziada katika kiapo cha awali cha kupinga dhamana ya aliyekuwa meya wa Kinondoni na Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai. Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa, anakabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambapo upelelezi wake bado haujakamilika. Hata hivyo, mahakama hiyo imepiga kalenda tena uamuzi wa maombi ya awali ya upande wa mashtaka ya kuzuia dhamana ya Boni Yai, ambapo awali ilikuwa imepangwa kutolewa Septemba 23, iliahirishwa mpaka Septemba 26, ambapo pia mahakama ilishindwa kuutoa baada ya serikali kuomba kuwasilisha kiapo cha ziada. Mahakama hiyo imepanga kutoa uamuzi huo wa maombi ya awali ya serikali ya zuio la dhamana Oktoba 6. Watu wawili wamefariki dunia baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kuzama ndani ya ziwa Victoria katika kijiji cha Burere wilayani Rorya mkoani Mara, ambapo inaelezwa watu wengine wawili wameokolewa. Tukio hilo limetokea Septemba 29 majira ya saa 11 jioni, wakati watu hao wakiwa wanatoka kijiji cha Busanga walikokuwa wamekwenda kutibiwa kwa mganga wa kienyeji wakiwa wanaelekea kijiji cha Busimbiti wilayani Rorya. Tukio hilo limetokea ikiwa ni siku 14 tangu kuzama kwa mtumbwi katika kijiji cha Igundu wilayani Bunda na kusababisha vifo vya watu 6 na wengine 14 waliokolewa. Akizungumzia tukio hilo mjini Musoma mapema Jumatatu, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Mara Augustine Magere amesema baada ya mtumbwi huo kuzama, watu wawili waliokolewa wakiwa hai. Katika kuadhimisha siku ya kichaa cha mbwa duniani ambayo kitaifa imefanyika katika wilaya ya Misungwi hapa jijini Mwanza, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo Abdul Muhinte amesema kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari, hivyo ni muhimu kuunganisha nguvu za pamoja kudhibiti.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, WHO, inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 60,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa duniani kote. Hapa nchini Tanzania, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, inakadiriwa kuwa watu 1500 hufariki kwa ugonjwa huu kila mwaka. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 50% ya watu wanaoathirika na ugonjwa huu ni watoto chini ya miaka 15. Kwa mnaweza mkaona kundi gani ambalo linapata tabu zaidi na ugonjwa huu. Kichaa cha mbwa huambukiza binadamu na wanyama wafugwao kama vile mbwa, Paka, mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika. Lakini wanyamapori kama vile fisi, nguchiro, mbwa mwitu na bweha hupata na kuathirika na virusi vya ugonjwa huo. Ugonjwa huu huwapata pia binadamu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Misungwi Johari Samizi ameiomba jamii kupeleka mbwa kupata chanjo katika maeneo mbalimbali ili lengo la kudhibiti ugonjwa huo liweze kutimia.
Wale ambao hawajachanja mbwa wao waweze kuwafikisha katika maeneo yaliyotengwa ili basi mbwa hao waweze kupata chanjo. Na lengo ni zuri tu, kulinda afya ya mnyama, lakini pia kulinda afya ya wanaomzunguka mnyama huyo, kwa sababu tunafahamu kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa, na mara nyingi ugonjwa huu unasababishwa na mbwa ambaye hajapata chanjo ya kujikinga na kichaa hicho cha mbwa.
Itakumbukwa siku ya kichaa cha mbwa duniani huadhimishwa Septemba 28 kila mwaka, na siku hiyo pia ni kumbukizi ya kifo cha Louis Pasteur, mkemia na microbiolojia wa Kifaransa aliyetengeneza chanjo ya kwanza ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa katika karne ya 18. Tukio hilo huadhimishwa kila mwaka ili kuongeza uelewa kuhusu kujikinga na kuzuia ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Wananchi wa kijiji cha Myundo, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, wameingiwa na taharuki kubwa baada ya vyanzo viwili vya maji wanavyovitumia kulipuka moto. Hivyo wameiomba serikali kutumia wataalamu kuchunguza hali hiyo. Wananchi hao wameendelea kuchota maji kwenye vyanzo hivyo, ambapo wameeleza kuendelea kwao kuchota maji kunatokana na shida ya maji wanayokutana nayo. Kwa upande wake, meneja RUWASA wilaya ya Mtwara, Mhandisi Hamisi Mshindika, amesema vyanzo hivyo vipo chini ya mradi wa maji wa Myundo utakaohudumia vijiji vinne.
Na vilionekana vile visima vinatoa gesi, na pia tumefanya majadiliano baina ya TPDC na RUWASA tukakubaliana. Na sisi baada ya kuona hiyo hali tulichukua watu wa ubora wa maji wakachukua sampuli ya maji wakaenda kupima. Yale maji yanaonekana yanafaa kwa matumizi ya binadamu, lakini yanahitaji kufanyiwa treatment. Treatment yenyewe ni kufanya aeration. Kwa hiyo wakati wa ujenzi mkandarasi tunamwelekeza jinsi ya kujenga hiyo aeration ili kuondoa hiyo gesi, yani methane. Kwa mpaka sasa tumeshakubaliana na watu wa TPDC, tutawaelimisha wananchi wa pale wasisogelee kwenye hivyo visima, kwa sababu kuna visima vyetu ambavyo tunatumia pampu za mkono. Waendelee kutumia visima ambavyo vimewekwa pampu ya mkono wakati tukiendelea kutafuta solution ya hivyo visima ambavyo vipo.
Chama cha ACT Wazalendo kimewataka Watanzania kuungana kuilazimisha serikali kutekeleza wajibu wake katika kushughulikia tatizo la ajira nchini na kuhakikisha inaondoa mazingira ya kandamizi kwa watu wanaofanya biashara binafsi. Wito huo umetolewa na makamu mwenyekiti wa chama hicho bara, Isihaka Mchinjita, akiwa Mlimba mkoani Morogoro, baada ya kubaini eneo hilo na mengine kuna ongezeko kubwa la vijana wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu na hawana ajira. Mtiania wa nafasi ya wenyekiti wa chama cha wananchi CUF Wilfred Lwakatare ameelezea wasiwasi wake baada ya kusogezwa mbele kwa uchaguzi wa wenyekiti wa chama hicho, akibainisha kwamba kama ungefanyika tarehe iliyopangwa ungesaidia kukijenga chama hicho katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27.
Na nimefanya hivi kwa makusudi mazima ya kutaka kuwa miongoni mwa watu ambao naweza nikakijengea hamasa chama ili kiweze kukua na hata wakati mwingine kirudi katika level yake ya awali. Uchaguzi ulikuwa ufanyike wiki kama mbili zilizopita, na tukarejea fomu kwa wakati, na baada ya hapo tukawa tunasubiria. Baada ya muda kidogo tunaambiwa uchaguzi umesogezwa mpaka mwezi wa 12. Ikanishtua sana.
Lakini huwezi kufanya kwa sababu sisi wengine sasa hivi ni wanachama tu wa kawaida. Mahali ambako nitakuta Profesa Lipumba anagombea, mimi kwa kweli sitagombea. Mimi awali nilifikiria kwamba tukipata viongozi kabla ya serikali za mitaa watatengeneza mkakati wa kuwaendea wananchi na kuwashawishi kwa nguvu mpya na kutaka kuonyesha kwamba wanaweza kufanya kazi.
Hata hivyo, uongozi wa chama hicho umesema uchaguzi umesogezwa mbele kwa sababu za kutokamilika kwa chaguzi za ngazi za chini na kwamba uchaguzi wa mwenyekiti wa CUF utafanyika mwezi Disemba.
Kwa awali tulikuwa tumepanga mwezi Januari tungekuwa tumekamilisha huu uchaguzi, lakini kama unavyofahamu kwamba taratibu za kiuchaguzi haziwi nyepesi ndani ya chama. Kwa hiyo kuchelewa kukamilika kwa chaguzi kwa ngazi za chini kulisababisha kusogeza ratiba kwa ngazi inayofuata. Kwa hiyo sisi tulitoa taarifa kama kanuni inavyoeleza kwamba mnapaswa kutoa taarifa endapo mnahitaji kusogeza mbele tarehe yenu. Kwa hiyo tumesogeza na msajili amekubali. Maana yake kama ingelikuwa si kufuata taratibu na sheria, msajili pia angeweza kuwa na mashaka zaidi. Kwa hiyo chombo ambacho ingekuwa na mashaka labda ingekuwa msajili. Msajili hakuwa na mashaka na ametujibu kwa barua kwamba msajili ameridhika kusogeza mbele mkutano wetu. Kwa hiyo tunatarajia, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kwamba tarehe 13, 15 ya Disemba mwaka huu tuweze kufanya uchaguzi.
Taswira.